Naweza? Hawezi. Safi, naomba nichukue fursa hii sasa kuwakaribisha wageni waalikwa kwenye event hii yetu kubwa ambayo kama mmekuwa mkifuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia TVs na radio, kwamba tuna jambo letu, jambo kubwa, jambo ambalo linakwenda kutikisa nchi. Leo siku imefika, kama unavyoona, tuko hapa Dodoma Hotel live kabisa ili kukuletea matukio haya makubwa mawili ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Leo tuna event zetu kubwa mbili au matukio makubwa mawili ambayo tunaamini yatakwenda kupasua masikio na macho ya Watanzania. Kwa bila kupoteza muda, naomba tuongeze makofi kidogo kwa mtendaji mkuu. Asante sana. Kabla sijaanza zoezi la kutambulisha jezi zetu kali, hebu sema kali. Kali. Jezi zetu kali za Dodoma Jiji msimu huu, naomba niseme mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, jezi zetu ambacho tunajivunia kwanza, hazijavuja kama jezi za timu nyingine. Hilo ni la kwanza. Makofi jamani. Lakini jezi zetu hizi hazijapanda mabasi kama jezi za timu nyingine. Makofi jamani. Jezi zetu zimetoka straight from Finland. Tumezitoa Finland na zimefika hapa kwa ndege moja kwa moja mpaka uwanja wa ndege wa Dodoma. Zimepanda basi kilomita chache tu kutoka airport mpaka hapa Dodoma Hotel siku hii ya leo. Ni jezi nzuri, jezi ambazo zina ubora na tunafikiria kumuomba Mheshimiwa Mkurugenzi, mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, ikiwezekana siku ya Ijumaa hizi jezi ziwe ndio official wear katika maofisi yetu, kwa sababu pia zinavalika kiofisi. Unaweza ukavaa jezi ukachomekea, ukavaa koti ukapendeza. Ukienda benki unapata mkopo kirahisi kabisa ukiwa na jezi yetu. Ni jezi imara, unaweza, tunakuruhusu kufua, sio kama jezi zile za wengine ukifua. Hii tunakuruhusu kufua hata mara tatu kwa siku. Jezi yenyewe inakuwa iko vizuri. Sawa, naomba kwa kuanza kabisa nitambulishe rasmi kwenu jezi yetu ya kwanza ambayo ndiyo itakuwa jezi yetu ya nyumbani. Makofi wakati jezi yetu inakuja. Karibu. Makofi tafadhali. Tuongeze makofi, tuongeze makofi kwa ajili ya jezi yetu ya nyumbani. Hiyo ndio jezi yetu ya nyumbani. Kama unavyoona, sio lazima uwe mweupe ili upendeze, hata mweusi unaweza ukavaa pia ukapendeza na ukaonekana uko fiti kabisa. Asante sana. Hiyo ndio itakuwa jezi yetu ya nyumbani. Jezi yetu ya pili itakuwa ni jezi yetu ya ugenini. Makofi wakati jezi yetu ya ugenini inakuja katika ukumbi. Makofi na vigelegele tafadhali. Hiyo ni jezi yetu ya pili ambayo ndio itakuwa jezi yetu ya ugenini, ni nyeupe ikiwa iko shaded na blue. Lakini pia naomba nitambulishe jezi yetu namba 3 ambayo ndio itakuwa ni third kit kutoka Dodoma Jiji Football Club. Jezi yetu namba 3 tafadhali, karibu ukumbini. Nadhani mmeona pia sio lazima uwe mrefu na uvae miwani kama alivyofanya huyu bwana hapo ili upendeze. Mtu yote unaweza ukavaa na zipo kwenye size zote. Hata uwe una kitambi kama mimi unaweza ukavaa, ukiwa slim kama katibu hapa pia unaweza pia ukavaa. Sasa naomba pia niilete kwenu jezi yetu namba 4. Tunatoa option, jezi zinakuwa 4 kama mtu unaweza ukavaa jezi yote ambayo unajisikia kuvaa. Mwingine anaweza asipende rangi ya blue, asipende nyeupe, asipende hiyo orange, lakini akapenda rangi nyingine. Naomba nilete kwenu jezi yetu namba 4. Karibu. Hiyo ndio jezi yetu namba 4. Makofi, makofi na vigelegele. Yes, namna hiyo. Hiyo ndio itakuwa jezi yetu namba 4. Nadhani pia unaweza ukaiona hii jezi pia siri yake nyingine, unaweza ukamwagia kikombe cha kahawa ikashuka ile kahawa yote na jezi ikabaki safi, yani inateleza. Tofauti na jezi nyingine. Kwa hiyo hizo ndizo jezi zetu 4 ambazo tutakuwa nazo msimu huu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya hizo jezi zetu. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa ajili ya event hii ya kwanza ya utambulisho wa jezi, na hizo ndizo jezi zetu za msimu huu.
Jezi namba 1 pale, naomba upunge mkono kwa wale ambao hawakuona, hiyo ni jezi yetu ya nyumbani.
Asogea mbele kabisa.
Sogea mbele kidogo. Jamani, makofi kidogo, dada ni mzuri. Asante. Jezi yetu namba 2 ni jezi yetu ya ugenini. Hii ni nyeupe. Karibu. Punge mkono, makofi. Hiyo ni jezi yetu namba 2. Lakini pia jezi yetu namba 3 third kit ni ya orange na nyeusi. Hiyo hapo, makofi. Asante sana. Jezi yetu ya mwisho ni jezi yetu namba 4. Hii ni jezi black. Watu wengi wameipenda sana hii. Makofi na vigelegele kwa ajili ya jezi yetu namba 4.
Dodoma Jiji oye! Mheshimiwa Mstahiki Mwamfupe oye! Mheshimiwa Chibago oye! Mheshimiwa Mavunde oye! Mheshimiwa madiwani oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mimi na mambo machache sana ya kuyasema, lakini kwanza nizingatie itifaki kutambua uwepo wa mstahiki naibu meya Mheshimiwa diwani Leonard Chibago, mtendaji wa timu Bwana Fortunatus, Mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde, lakini pia kaimu mkurugenzi mchumi wa jiji, mhamasishaji wa timu Bwana Mazingira Kimaro, kamati ya usalama ya wilaya, waheshimiwa madiwani, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo ni siku ya kihistoria. Tasnia ya michezo, particularly mpira wa miguu, sio tu unaajiri na kufuatiliwa na watu wengi, lakini pia una uchumi mkubwa sana. Lakini matokeo katika performance ya timu inahitaji uwekezaji, sio maneno. Bajeti ya timu yetu Dodoma FC kwa mwaka 2021-2022 ni shilingi bilioni 1 na milioni 57. Pigeni makofi mengi sana kwa uwekezaji. Sio jambo la mzaha. Hii ni jumla ya udhamini wa Tenbet ambao wanachangia bilioni dola kama 57,000, lakini Azam Television milioni 420, mapato ya ndani ya jiji letu milioni 500, lakini Misati pamoja na wadhamini wengine kama milioni 17 hivi, jumla almost bilioni 1 na milioni 57. Sasa uwekezaji mkubwa huu, kwanza nawapongeza OneBet, Tenbet kwa kuamua kuwekeza kwenye jiji letu, na kama mnafahamu vizuri Tenbet wamewekeza katika timu nne tu kwenye bara la Afrika, na kwa Tanzania ni Dodoma FC peke yake. Nitarudia, katika Afrika nzima Tenbet wamewekeza katika nchi nne, na kwa hapa Tanzania ni Dodoma FC peke yake katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo, na hii ni kampuni kubwa sana la betting duniani. Kwa kama ulivyoona, jezi yenyewe imetoka Uholanzi, haijakuja kwa barabara ya chini, sivyo? Wala haijakuja kwa mtumbwi, imekuja kwa Bombardier. Lakini la pili, kama walivyoongea wenzangu, jezi hii na kama inavyoonekana inamshawishi yeyote kuvaa. Rai kama hiyo ya kuvaa kwenye maofisi siku za mwisho wa wiki ni rai ambayo inapokelewa kabisa na inaweza ikafanyika. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wa Dodoma, management ya timu pamoja na mlezi Mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde, na mimi namsifu sana kwa jinsi anafanya kazi vizuri. Washafanya sehemu yao ya kuiwezesha timu. Timu ilikuwa na kambi nzuri sana ya maandalizi, imefanya mechi nyingi za majaribio, lakini leo tumeletewa vifaa vingi. Tumeambiwa tu swala la jezi hapa, lakini kuna vifaa vile vya mazoezi, kits, gumshoes na kadhalika ambazo vimefika na viko tayari kwa ajili ya kazi. Ilichobaki sasa ni sisi kuonyesha jiji hili ni tofauti, timu hii ni tofauti, mtu akiingia pale Jamhuri atoke akiwa salama. Dodoma oye! Jamhuri Stadium inakuwa ni uwanja wa nini? Wa machinjio. Hebu mgeukie mwenzio mwambie Jamhuri Stadium ni uwanja wa machinjio.
Jamhuri Stadium ni uwanja wa machinjio.
Mwaka huu uliokwisha, msimu uliokwisha, tumekosa hapa tu, si ndio? Kuingia top 4. Ile nafasi ya biashara ilikuwa nafasi yetu, si ndio? Mwaka huu sisi lengo letu top 2. Hebu mgeukie mwenzio mwambie sisi lengo letu ni nini? Ni top 2, hatutoki hapo. Kwa hiyo sisi Dodoma bwana hatuna cha Usimba, hatuna cha Uyanga, tunafahamu Dodoma nini? FC. Kwa hiyo nataka tuwe na mshikamano kama alivyoongea mstahiki meya, timu ikicheza waheshimiwa madiwani tunawategemea sana. Nyinyi ndio mko na wananchi. Hebu tuone ushawishi wako. Tuone double kosa zinakuja kutoka kwenye kata zetu 41, si ndio? Zinakuja na washabiki kujaza ule uwanja nusu kwa nusu na timu zingine zinazokuja hapo Dodoma. Lakini vinginevyo mimi niwaombe kwa maana sasa ya technical bench la Dodoma FC, Uwekezaji wa bilioni 1 na milioni 57 lazima uakisi kwenye pasi fupi fupi, si ndio? Yaani kama biliani fulani hivi, pasi fupi fupi hivi yani. Lazima ipige fulani hivi. Biliani sio la kule ndani, hata biliani la Dodoma tunalitaka, si ndio? Ambalo linakuwa na vitafunio vya zabibu, si ndio? Afana wakilemaa tunapiga na mvinyo. Sasa wakiwa pale uwanjani wanachanganyikiwa kabisa, mtu anachezea tatu kwenda mbele. Dodoma oye. Kwa niwaombe sana, uwekezaji huu kwenye technical bench lazima ureflect performance ya timu kwenye uchezaji, lakini pia kwenye nini? Kwenye matokeo. Sio wacheze vizuri alafu matokeo yanakuwa nini? Yanakuwa hayapo. Kwa hiyo plan A ya game, plan B ya game, plan C ya game, lakini mwisho wa siku waliowekeza 10bet pamoja na hao wengine, lakini pia kwa maana ya ajira tuweze kutengeneza ajira ya vijana wetu, na kwa namna hiyo tutangaze peji letu kupitia nini? Kupitia michezo. Baada ya kusema haya, mimi narejea kuwapongeza Mheshimiwa mbunge, nafanya kazi kubwa nzuri sana katika maeneo mengine mbalimbali ya jiji letu ya kimaendeleo, na Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunakushukuru sana kwa nasaha zako, kwa uwepo wako hapa. Lakini hili la timu yetu kuwa ni timu ya mfano yenye uwezo mkubwa, nataka niwahakikishie ushirikiano. Kila mechi mimi nitakuwa mshabiki wa kwanza kuingia pale, na mimi kwenye jezi hizi, kwa maana ya ofisi yangu na kabati yangu ya usalama, wote nitanunua jezi kwa hela yangu ya mfukoni. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Na baada ya kusema haya, basi uzinduzi rasmi wa programu hii ya leo umekamilika, na tunatakia heri timu yetu pamoja na timu zingine za ushiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Asanteni sana.